Ombi jingine, swala la kodi, mheshimiwa, hujalielewa. Uliahidi kwamba wewe si muumini wa kodi za juu, lakini toka umeingia, kwa taarifa yako, jamaa wanaongeza kodi nyingi sana. Holding tax ya 25% inang'ang'aniwa na manispaa, wanang'ang'ania ZRB, ZRA, kila mmoja yeye hiyo hiyo. Sasa maswala yangu jingine moja, swala sasa. Umezungumzia sana wewe na viongozi wenzako wote kuhusu umuhimu wa sensa. Mimi kama ulivyokuwa muumini wa kodi ndogo, ni muumini kwamba sensa, mheshimiwa, inasaidia kupata njia nzuri ya maendeleo katika nchi. Lakini kwa Zanzibar, mheshimiwa, itakupa tabu. Tulipokwenda Kojani, kina Balilo mashahidi na huyu bwana, kila mzee anakuambia nimenyimwa kadi ya uraia. Lishughulikie, watu wanalia, Wazanzibari wengi hawana hiyo, kwa hisani yako, ili sensa ifanikiwe. La mwisho kabisa, mheshimiwa, mimi sitaki kuzungumza sana. Kuchukua chuo cha uandishi wa habari, kuchukua chuo cha kilimo, kuchukua bila utafiti, that was a big mistake. Hali imezorota sana. Chuo cha Chwaka was the most outstanding chuo cha fedha katika Afrika Mashariki. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kwa mfano, watu wa Kizimbani wenzao wote mifumo ya mishahara imetengenezewa, wao mpaka leo. Na kindo kimoja kilichomfanya Sheikh Abdulsalam mwenyekiti kusema hataki tena kuchaguliwa mwenyekiti wa chuo. Naomba vijana wao, wasaidizi wako wachunguze performance ya vyuo viliochukuliwa vikaingizwa na SUZA. SUZA kumeoza. Asante.
Asante sana. Leo umenifurahisha sana Sheikh Salim. Mheshimiwa Rais, tafadhali.
Na nianze na swala la fidia. Fidia katika hifadhi za misitu, fidia za waliobomolewa nyumba zao kupisha barabara. Ni kweli, na mimi nakiri kabisa kwamba kuna watu wengi wanadai fidia na wanastahili kulipwa. Tatizo lililokuwepo ni kwamba wanaofanya tathmini ya fidia ile walikuwa ni watu ambao sio waaminifu. Mapesa mabilioni kwa mabilioni yanaonekana katika karatasi zinazotakiwa kulipwa, lakini kule ukienda unakuta ni nyumba za udongo, nyumba za hivi kwa hivyo hakukuwa na uaminifu wale wanaofanya tathmini. Jambo hilo tumelibaini na ndio maana tumewataka wananchi wawe wanasubira tufanye uhakiki. Uhakiki umefanyika, tumeona kabisa pesa zilizoandikwa mwanzo na pesa za sasa hivi kuna tofauti kubwa mno. Lakini natambua kwamba kuna watu Pemba kule wanatakiwa walipwe fidia ya barabara, nyumba barabara zilipopita na hao wa hifadhi ya misitu na kadhalika. Nimeagiza kwamba tuanze kulipa na imeshawekwa kwenye budget. Fedha hizi za fidia zitalipwa, lakini watu walipwe kile ambacho wanastahili. Watu walikuwa wanafanya vitu vya ajabu sana kwenye fidia. Yaani wewe unaweza ukaona kabisa kwamba ni pesa za fidia ni nyingi kuliko barabara yenyewe inayojengwa. Hayo ndio yalikuwa yakitendeka. Sasa watu wawe wana subira kidogo, tuyaweke haya mambo vizuri. Kinawahakikishia fedha zao watalipwa. Tulitaka sisi watu wapige picha. Unapokwenda kusema wewe mzee unaondoka nyumba yako ndo hii, pigwe picha tuione. Hayakuwa yanafanyika hayo. Nyumba moja majina 15 huko. Ilikuwa ni uongo mtupu katika masuala ya fidia. Ndio maana yamefanya watu wacheleweshwe ili tuweke sawa. Lakini nawahakikishia fidia zao watalipwa. Kuhusu uraia pacha, hili jambo limezungumzwa sana na linaendelea kufanyiwa kazi, na hata kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wameshasema ni jambo ambalo halina, yani liko katika mchakato wa kulifikisha pazuri. Lakini wakati hayo yanafanyika, sisi hapa Zanzibar tunasema sisi diaspora kwetu ni mtu ambaye tuko tayari kumpokea, Tuko tayari kumwafanya aweze kuwekeza bila tatizo lolote. Tuko tayari hata kumpa ajira. Wapo diaspora ambao tumewapa ajira serikalini kwa mikataba. Kwa hiyo hakuna shida. Sisi tunaona umuhimu wa ndugu zetu wale Wazanzibari walioko nje ya nchi kuwaweza kuwatumia kwa utaalamu wao na fedha zao. Kama mtu anataka kuwekeza hakuna shida. Hili la uraia pacha lina utaratibu wake kama mnavyojua. Uraia ni swala la muungano. Hatuwezi tukafanya upande mmoja tu. Lazima tufanye kwa pamoja kama nchi. Jumuiya ya Wangazija ili nalo ni katika kundi hilo la pili, ukiacha wale waliokuwa nje. Nataka nikupe habari tu ili tushalimaliza sisi. Jumuiya ya Wangazija pamoja na wale watu waliokuwa ni watu wa Msumbiji ambao walikuwa wanaitwa wakazi wasiohamishika kama ulivyosema. Tumeshamaliza, kibali kimeshatoka, tumeshawaruhusu, watapewa uraia wa Zanzibar, ni Wazanzibari, safi, hakuna shida. Kilichokuwa kimebaki ni kitu kimoja tu, kuna malipo yale ya kulipia ile kupata uraia. Tunataka hayo, tunaomba hayo malipo yaondolewe kwa sababu kuna watu wengi hapa wana familia kubwa, kuzilipa zile itawawia vigumu. Tumeomba hicho, kishakamilika hilo tunawapa uraia wao, tumemaliza. Wangazija wote ambao walikuwa hapa wana status hiyo ya wakimbizi wasiohamishika au wanaitwaje wakazi wasiohamishika, hiyo tumeshamaliza, na namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, tulipeleka ombi, amelikubali, tatizo limekwisha. Kuhusu wafanyakazi wanaotakiwa warejeshwe makazini lakini hawajarejeshwa au wengine wamefanya interview lakini hawajaajiriwa, kama ilivyo katika mambo mengine haya ya fidia na kadhalika, kwenye ajira nako kulikuwa kuna tatizo. Wanaajiriwa watu wengi mno wasiokuwa na majukumu ya kufanya. Tukasema hebu ngoja kwanza tufanye audit, human resources audit katika serikali. Nani anahitajika, mwenye taaluma ipi, kwa idadi gani, ili tukiweka watu katika maeneo hayo basi tujue tumeweka watu ambao wana majukumu ya kufanya, sio watu kuajiri tu ndugu jamaa wote wanaingia humo hawana kazi wengine. Kwa hivyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba zoezi hili la Human Resource Audit linaendelea, likikamilika tutaweza kuajiri. Na mimi katika ajira wala hakuna shida, tumeshasema tutaajiri walimu, tutaajiri wafanyakazi wa afya, tutawaajiri wataalam katika fani mbalimbali, iwe mainjinia, iwe wataalamu wa kilimo, iwe lakini kwa utaratibu, sivyo kama ilivyokuwa wanaingizwa tu watu kwa makundi bila kuwa na kazi maalum za kufanya. Sasa hili lieleweke kwamba dhamira ya jambo hili ni njema, sio dhamira ya kuzuia watu wasipate ajira. Ni dhamira ya kufanya watu waajiriwe kwa kazi zilizokuwepo maalum. Kuhusu posho, nimeshazungumza kwa hao wanaostahili kulipwa, hakuna shida. Kama kuna posho inayotakiwa kulipwa, hakuna sababu ya kuiondoa, kwa sababu kama ilikuwa inalipwa maana yake ipo kwenye budget, kwa nini iondolewe? Lakini kule kwenye sekta ya afya peke yake ilikuwa inatumika vibaya, wanalipwa on call watu wanaostahili na wasiostahili. Lakini hizi posho nyingine hakuna sababu kwa nini watu wasilipwe. Kama zimeondolewa, tutapitia tuone kila mtu anastahili kulipwa posho zake kama inavyotakiwa katika mashirika na katika serikali kuu. Kuhusu SUZA, hoja hapa ni kwamba chuo kinazorota kimaendeleo na kwamba wanajumuiya wanataka nikazungumze nao. Ni wajibu wangu, ni wajibu wangu kama mkuu wa chuo. Nitafanya ziara, nitakwenda, nitawasikiliza, nitayapitia haya ambayo yanasemwa. Katika ulioyasema hapa kuna ninayoyajua na kuna mengine mageni kwangu, lakini hili la mkopo wa Benki ya Dunia na ujua, taratibu ziko katika mchakato unaotakiwa. Unajua hawa watu hawakupi pesa alafu wakakuachia ufanye unavyotaka. Hawa wanapitia kila kitu na wao wanatoa kitu kinachoitwa no objection. Wakisharidhika taratibu zimefuatwa, wanasema sasa tumia hizo pesa. Kila kitu wanafuatilia. Kwa hiyo hili nalijua. Hilo la Danida kwamba kuna vitu vimewekwa store havijatumika mpaka leo, ile ni kwa silijui. Umenipa taarifa, nikifanya ziara nitaliulizia niweze kujua ni nini kipo na kwa nini hakitumiki. Kwa hivyo nashukuru kwa taarifa hizi ulizonipa, na mimi mmoja katika watu ambao naona maendeleo ya nchi yanategemea utaalamu wa watu. Kwa hiyo chuo cha serikali ni muhimu kifanye kazi vizuri, kiwe kina quality.
Kiwe na viwango vinavyotakiwa. Sasa ili upate viwango, lazima hii mikopo itumike vizuri, fedha za serikali zitumike vizuri, watu wakasomeshwe vizuri, na kama kuna fedha pale hawapeleki watu kusomesha, huo ni udhaifu mkubwa sana, kwa sababu tunatakiwa tuwe tuna wataalamu katika vyuo vikuu. Kwa hivyo haya yote tutayafuatilia. Wawekezaji wadogo kwenye utalii. Kwa bahati mbaya sana, nilisema wakati ule tunazungumzia pesa za COVID, nilisema tunaweza tukatumia fedha za COVID ku boost the economy, yaani kuhuisha uchumi uliodorora. Kwa kufanyaje? Sio kwa kuwapa watu fedha, kuwalipia mikopo, hapana. Kwa kuingiza fedha katika mzunguko, kwa kujenga, kwa kuwa na miradi ya maendeleo. Kwa hivyo sasa hivi ujenzi kila pahali ni kwa sababu tumeingiza pesa kule, watu wapate kazi, makontrakta wapate kazi, vibarua wapate kazi, suppliers wa simenti, nondo, kila kitu wapate kuuza. Hiyo ndio jinsi ya kuchangamsha uchumi. Sasa kama watu walikuwa wamekopa, ziko nchi ambazo zinalipia watu madeni. Sisi hatujakuwa na uwezo huo. Hatuwezi kuwapa kusema nyinyi nyote kwa sababu mlikopa na hali imedorora basi tunawalipia, ngumu sana, kwa sababu uchumi wetu hauna uwezo wa kufanya hayo. Sisi uchumi wetu ni kuwapa watu fedha kama hawa wajasiriamali. Tumewawekea mikopo wakakope bila ya riba, huku ndio kukusaidia. Sasa hao kama wanaweza kwenda kukopa hii mikopo ambayo haina riba, halafu wakakaa na mabenki yao yale yaliyowakopesha mwanzo, wakazungumza jinsi gani ya kulipana, nadhani linawezekana, lakini si kwa wao kupewa fedha au kulipiwa mikopo yao. Kwa kweli hayo tunayasikia yanafanyika Marekani na wapi, lakini sisi uchumi wetu bado haujakuwa na uwezo kama huo. Kuhusu Kojani, nimesikia na waandishi na wahariri mmekwenda kule, mmepata kilio cha wananchi kule, na mimi nataka niahidi tu kwamba nitakwenda kwenye visiwa vyote ili niweze kuwasikiliza, na ni moja ya mambo ambayo tunataka kuyafanya. Hizi huduma zote hizi, iwe afya, iwe elimu, iwe barabara, iwe maji, wanastahili. Kwa hivyo kule ambako kuna ugumu kufikika, pengine ndo nguvu zingeanza kuwekwa huko. Kwa hiyo nakubaliana na nyinyi na tutafanya hiyo ziara ili tuweze tukawasikilize wananchi wanachozungumza. Kuhusu kodi kwamba zimeongezwa, sidhani, nadhani ni uelewa. Nyinyi mnasema zimeongezwa, mimi nasema hazijaongezwa, kwa sababu kodi zinaongezwa, haziongezwi kiholela. Kodi zinaongezwa at central level. Tunakaa na waziri wa fedha, tunakubaliana tuongeze nini, tufanye nini. So far kila mara tunapokutana na waziri wa fedha tunapunguza kodi, hatujaongeza kodi. Sasa hizo ambazo zipo toka mwanzo hazijaongezwa ndo zipo. Withholding tax kama ipo ndo ipo. Lakini kusema kwamba mtu anaongeza bila ya kibali cha waziri wa fedha haiwezekani. Na kama linafanyika hilo basi ni tatizo kubwa. Kwa hivyo mimi ninachoomba tu ni kwamba tuleteeni, tuangalie ni nini hasa kilichoongezwa huko huko. Kama ni zile huduma, manake manispaa wanachaji kwa huduma. Wakizoa taka wanakuchaji. Ukiegesha gari yako kwenye maegesho wanakuchaji. Ukiwa na biashara duka lako watakuja kuchukua ada ya leseni. Hayo yapo toka mwanzo. Sasa ni kitu gani kilichoongezwa ni vizuri tukajua, lakini mimi najua import duty ya bidhaa nyingi tumezipunguza. VAT ndio ile mnajua nyote imetolewa 18 mpaka 15 kwa sababu ya tatizo la corona na kadhalika. Kwa hiyo najua mimi kodi hizi zote za kimsingi zimepunguzwa. Zile za kule kwenye manispaa ni vizuri tuzijue ni zipi ambazo bado ni kero ili tuweze kuzifanyia kazi. Kadi ya uraia, kwamba watu hawapati kadi ya uraia ni haki ya mtu ya kikatiba. Sasa inawezekana kukawa kuna udhaifu katika utendaji. Kwa hivyo maadamu mmelileta, na sisi tutaendelea kusisitiza kila raia wa nchi hii ana haki ya kupata kadi ya uraia, na wewe umeliunganisha na sensa, na ni jambo zuri kwamba watu waweze kuhesabiwa. Lakini nadhani kwenye sensa mtu hahitaji kadi ya uraia. Kwenye sensa maadamu umelala katika nyumba yoyote iliyoko katika visiwa vya Unguja na Pemba unahesabiwa. Kwa hivyo ni vizuri hili la sensa Likawa sensa na kadi ya uraia, watu wakapata haki yao ya kupata kadi kama raia. Kuhusu vyuo kuunganishwa kwamba ilikuwa ni makosa, hili tulilijadili na tukasema tufanye tathmini kama tulivyofanya tathmini ya ugatuzi, tukakubaliana kwamba pengine turudishe kwenye central, na hili tumelizungumza na tumekabidhi watu wafanye kazi ya tathmini. Vyuo hivi vilikuwa vina perform wakati ule au sasa, maslahi yakoje, vitu vyote hivi kwa ujumla wake. Kuna watu wanazungumza na mimi nimeyasikia hayo. Kwa mfano chuo cha utalii wanapiga kelele sana, wanasema sisi wakati tuko independent tulikuwa tunafanya vizuri zaidi, lakini wakati huo huo kimaslahi wanaweza kawa wako bora wakiwa SUZA. Sasa unaona kuna mvutano, wanasema tunataka ile independence yetu ipatikane, lakini maslahi yawe ya SUZA. Kwa hiyo kuna watu wanatia maneno kama hayo. Kwa hiyo nachosema hapa ni kwamba lazima tufanye tathmini, tukifanya maamuzi tusikosee tena. Mimi mmoja ni muumini wa wanahitaji hizi polytechnical, kwa maana kuwe kuna vyuo vya ufundi. Haiwezekani ikawa vitu vyote viko chini ya chuo kikuu. Vyuo vya ufundi wanaotoa diploma, wanatoa certificate, wanatoa advanced diploma, sio lazima ikiwe chini ya chuo kikuu. Kwa hivyo, lakini hatutaki kufanya maamuzi ya haraka. Hebu tupitie tena, tujue pros and cons, halafu tukifanya maamuzi tufanye maamuzi ambayo hatutokosea kwa mara ya pili.
Asante Mheshimiwa Rais. Naona kwenye Zoom kuna mtu hapa, Apolinari Pius Tairo, uko tayari? Na sijui uko wapi. Apolinari Pius Tairo, tunakuona kwenye Zoom, utusikie. Haya, tuma Mike, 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 Mike.
Salamu alaikum. Naitwa Mtumwa Saidi, naandikia Azam TV. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zako ambazo zimefanya vikao vyetu kupata matokeo mazuri. Na swali na naombi. Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na mkoa wa Mjini Magharibi ni mkoa ambao kuna pilika nyingi za wananchi kuja kununua bidhaa mbalimbali. Lakini tukija katika usafiri wa umma kwa Zanzibar, daladala hairuhusiwi kupakia abiria kwa kusimama. Wote tuko katika level city. Na kipindi hiko wengi wao tunachelewa kupika futari na mwisho wa siku nenda kula futari ubwabwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais kwa kipindi hicho kama itakupendeza basi kwa zile daladala ambazo zina uwezo wa kusimamisha abiria na polisi wasiwabugudhi ziruhusiwe, na tukimaliza mfungo basi turudi katika maisha yetu ya mwanzo. Swali langu la pili, kumekuwa kuna udanganyifu mkubwa tangu kuanza kwa hizi mashine za VFMS. Juzi nilikuwa na ziara darajani kununua mahitaji yangu. Nikafika duka la kwanza nikanunua mapanzia 300,000. Mwisho wa siku risiti nilopewa imeandikwa shilingi 40,000. Nikagombana na mwenye duka. Nikamwambia siwezi kuchukua risiti hii aliyakuwa nimekupa pesa nyingine unaniandikia nyingine. Alichosema yeye kwamba tangu kuwepo zile mashine sijui wanapata hasara na mambo gani. Nikamwambia nirudishie pesa yangu naenda duka jingine. Nikaenda duka jingine ikawa mchezo ni huo huo. Na nilichogundua kingine, ZRB wanafanya ziara zao lakini wanakwenda mule wanavaa uniform zao. Pia kingine hawana utaratibu wa kununua vitu ili wakabaini hiyo changamoto. Na hiyo changamoto kwa asilimia kubwa Mheshimiwa Rais inakosesha watu mapato serikali na sisi wenyewe pia mwananchi unafanya nini? Unanyimwa. Sasa nataka najiuliza ni kwa nini mfanyabiashara anampa hela kubwa alafu yeye risiti yake ananipa hela ndogo? Kuna shida gani hapa katikati? Na baada ya swali leo sasa nakuja swali la pili. Kumekuwa na fedha ambazo tunakatwa katika miamala ya simu na hizi shughuli zinafanywa sana Tanzania bara. Nilikuwa nataka kujua katika kwa upande wa Zanzibar tuna mgao wote ambao tunawapata, na kama tunapata ni kiasi gani, na kama zimepatikana ni miradi gani imeelekezwa kupitia fedha hizo. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante Mtumwa. Ngoja nije upande huu.
Asalamu alaykum. Kabla sijaenda kwenye masuala yangu mawili, nawasilisha ombi kwa Mheshimiwa Rais au ushauri kwenye, naitwa Salum Mvua, inaandikia gazeti la Mwangaza. Kuna kitengo cha elimu mjumuisho katika Wizara ya Elimu. Kwa ushauri, na hii imefika wakati sasa badala ya kuwa na kitengo Uwe na idara kamili badala ya kuachia kitengo wamejibana pale Majestic Cinema, na huku mahitaji yanaongezeka, skuli zinajengwa za watu wenye mahitaji maalum. Unguja na Pemba watoto wamekuwa wengi. Nafikiri kwa wana idara ufanisi utakuwa haraka zaidi. Nakuja kwenye swali langu la kwanza. Nchi sasa hivi iko kwenye zoezi la kutengeneza postcode Tanzania nzima, kwa maana ya anwani za makazi. Bila shaka anwani za makazi zinahitaji mipango miji iliyo mizuri, lakini Zanzibar huko nje, huko ng'ambo, huko tukenda, sifikiri kama hiyo postcode inaweza kufanya kazi kwa sasa hivi. Bila shaka serikali inastahili kujipanga ili kujenga miji ya kisasa pia huko, au postcode zitakuwa hapa mjini tu Mbweni, na Mji Mkongwe na kwingineko. Na kwa mnasaba swala hili nitaka kujua upi mpango wa serikali kuendeleza mradi wa mji wa Kwahani ambako Mheshimiwa Rais wewe ni nyumbani pale. Sasa palijengwa yale majengo ya juu, tukaambiwa kwamba utaendelea ule mji chini pia kutavunjwa nyumba zile ujengwe na Chumbuni, lakini tangu umeingia sijasikia kama unazungumzwa, lakini sisi hatujasikia kama una mpango wa kuendeleza ule mji, na kwa maana hiyo na miji mingine, ili postcode zifanyike kwa ufanisi, maana tuwe na miji kama ile karibu karibu nchi nzima, kwa sababu utapomtuma mtu na kifurusha kipeleke daraja bovu Kihinani, sijui kule ndani vichochoroni, shida. Nafikiri ni mpango ya muda mrefu, sio ya leo na kesho, lakini nafikiri serikali ilijua hilo. Upande wa swali jingine, mara uliopita ulizungumzia mpango wa serikali kujenga kituo kikubwa cha daladala kitakachokuwa kikubwa kuliko vyote hapo Unguja. Sawa, ni mpango mzuri, lakini sasa hivi ushauri wangu mimi naona iko haja, kabla hatujapata hayo mabasi ya kisasa, serikali iweke utaratibu wenyewe wa kuwa na mabasi kwa ajili ya wanafunzi at least mawili kila main road, kwa sababu wanafunzi wanapata shida kutokana na uhamiaji. Watu wanahama mjini sasa hivi, wanakwenda kuishi ng'ambo, wanajenga, lakini kule hakuna miundombinu ya shule, pengine hakuna vituo vya afya, mahitaji ya watoto wao bado yako huku. Ndio maana jioni unakuta msongamano mkubwa kwenye vituo vya daladala, watoto wanapata shida sana. Sasa wamekwenda nje ya mji, lakini huduma hazijawafuata, wanakuja kusoma mjini, wengine wanafika saa 2. Nafikiri badala ya tujenge kituo, lakini tuwe na mabasi ya serikali yenyewe, hata kwa kushauri sekta binafsi, kila njia at least main road, kwamba main road hii Bububu kuna mabasi mawili, Maungani yako mawili na kwingineko. Nafikiri ushauri huo ukifanyiwa kazi utakuwa na tija kwa wengi.
Asante. Kuna rafiki yangu aliuliza kuhusiana na wanyama katika visiwa hivi, sijui leo anakuja nani. Karibu.
Nashukuru ndugu Rais, zamani najua tumeathirika na mambo ya ndugu, si watu wa zamani. Na Mheshimiwa Rais, nashukuru. Swala langu leo naongelea swala moja tu, si ni maoni, ni kwamba kama alivyoongea aliyepita, TCRA wameenda wameleta utaratibu unaitwa makazi, anwani za makazi. Tatizo ambalo linaweza likatokea baadaye ni kwamba kuna kipengele kimoja kinasema hivi, kila eneo la utawala kusiwe na majina yanayofanana katika utawala. Yaani kila eneo la utawala kusiwe na majina yanayofanana. Kwa mfano katika wilaya moja kusiwe na kata zinazofanana. Katika sheria moja kusiwe na mitaa inayofanana majina. Nakuja sasa kwenye point kwamba Zanzibar, bahati nzuri au mbaya, tangia mapinduzi ya 64 tuna mikoa ya kusini Unguja, kaskazini Pemba, wilaya ya kaskazini A, sijui. Hilo katika sheria hiyo wanasema kwamba kama ni mkoa mmoja, kusema vizuri TCRA wamefanya, kama ni mkoa mmoja kusiwe na wilaya ambazo zinakaribia kufanana majina, mkoa mmoja, na wilaya moja isiwe na sheria zinazofanana majina. Sasa ndugu rais, Mheshimiwa Rais, ni hivi, haya majina ukifuatilia haya ya kaskazini Unguja, wilaya ya kaskazini A, mkoa, ni majina aidha yametokana na kisiasa. Je, hivi kweli kama nilikuwa ya kisiasa huko nyuma, kuna haja ya kuendelea na majina hayo? Yametokana na mambo ya kikoloni. Hivi bado tunang'ang'ania majina haya ya kikoloni? Kwa sababu kwa mfano kama utaandika kaskazini A, huko Uingereza unaagiza mzigo, ukikosea tu kuandika kaskazini A tayari mzigo ushapotea. Sasa naomba Marehemu Thomas Sankara aliauliza mbona tunaitwa hapa Volta? Kwa sababu wakoloni. Kuanzia sasa hivi ni Burkina Faso. Na nafikiri Kabila naye akauliza mbona tunaitwa Zaire? Kwa sababu sasa hivi ni Kongo. Hivi Mheshimiwa Rais, huwezi ukasema tu kwamba sasa hivi Zanzibar tu na majina ya asili. Hivi tukisema kwa mfano mkoa wa Kaskazini A, si kule kuna Mkokotoni, kwa tukisema mkoa wa Mkokotoni ni dhambi? Wilaya ya Nungwi, wilaya nyingine tukaiita yoyote jina la kule, wilaya ya Shangani, kuna jina mengi tu. Sasa kwa mfano hapa Zanzibar, hapa Unguja sasa, huu ni mkoa wa Mjini Magharibi kwa mfano. Kulikuwa na wilaya inaitwa Magharibi. Sasa imezaliwa nyingine inaitwa Magharibi B. Ikizaliwa tatu Magharibi C. Ikizaliwa, kwa nini tusiseme tu wilaya ya Fuoni, wilaya ya sijui Mtoni, wilaya ya Dimani? Masuala mengine sijui kama mpaka yaingizwe kwenye baraza la wawakilishi au kwenye bunge. Bara kwa mfano, kulikuwa na wale watu wa zamani wanafahamu, kulikuwa na mkoa unaitwa mkoa wa Magharibi ambao ulikuwa ni mkoa wapi? Kagera. Waliita wakoloni walipokuja akina Kawawa wakasema, mkoa wa Magharibi maana yake nini? Kwani mkoa wa Mashariki uko wapi? Muite mkoa, wakapendekeza wenyewe. Lakini tunawaita serikali siamue wilaya na mkoa zipendekeze majina yao ya asili, wakaita mkoa wa Kagera. Basi kwa hiyo nawaomba Mheshimiwa, kama kuna uwezekano labda baraza la wawakilishi au mwenyewe uamue tuwe na majina yetu ya asili.
Asante sana, nakushukuru. Ule mkoa ulikuwa unaitwa Ziwa Magharibi, ndio sasa Kagera, Ziwa Magharibi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante. Nianze na hili la usafiri hapa mjini na kwamba utaratibu uliopangwa wa level sitting usitishwe kwa muda katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimelipokea hili ombi, talifikisha kwa wahusika mkoa pamoja na manispaa na vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu kuna swala la kiusalama pia ndani yake. Ni kwa jinsi gani wataweza kudhibiti huko kusimama sasa, kusiwe kusimama kupita kiasi. Alafu badala tukatatua tatizo moja tukatengeneza tatizo jingine. Kwa hiyo linataka kidogo lifanyiwe kazi. Kuhusu VFD, kwanza nishukuru kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao unapinga watu wasieleze, wasiandike uongo. Unatoa 100,000, mtu anakuandikia risiti ina 40,000. Kisheria ni makosa na sote tunapaswa kufanya kama wewe. Kwa hivyo nikupongeze kwa hilo na niwaombe wananchi wote wajue tu kwamba inapokuwa kodi imepatikana pale, ile kodi ndio inayokwenda kufanya huduma za mahospitali, za maji, za elimu na kadhalika. Sababu leo Zanzibar tunasema elimu bure, afya bure. Si bure kwa maana ya bure, kwa maana ya kwamba kodi inatakiwa ikaingie pale. Sasa tunapokuwa tunaachia, wewe umelipa zaidi, umeandikwa 40,000 umekataa. Kuna ambao hawachukui risiti kabisa. Wanaambia bwana, nimeshakuuzia hiyo, unahitaji risiti? Hata mimi sihitaji, nenda. Serikali inapoteza mapato makubwa sana. Lakini cha kufanya kwa kawaida kote duniani unapoanzisha kodi kama hii mpya, kunakuwa kuna ugumu wa watu kuanza kuitekeleza. Hapa lazima tufanye enforcement, watu waanze kwenda katika hayo maduka kuhakikisha kwamba watu wanalipa, na ikigundulika kwamba mtu hakulipa au kalipa pungufu apigwe faini pale pale. Kwa hiyo wafanyabiashara wataogopa kwamba leo nataka kukwepa shilingi 60,000 lakini faini yake itakuwa 200,000. Kila mtu ataanza kulipa inavyotakiwa. Hilo ni zoezi endelevu. Tumewataka wenzetu wa ZRB kulisimamia hilo, na juzi wamenipa taarifa kwamba wana mpango wa kuja na ajira za muda kama internship, wachukue vijana wanaomaliza vyuo vikuu wawape mafunzo, alafu wawaingize mitaani kwenda kuhakikisha kodi zinalipwa sawa sawa. Kwa hiyo upo mpango ambao unaandaliwa sasa hivi. Miamala ya simu Zanzibar inapata mgao wake. Zile pesa kwa sababu zinakatwa na TCRA, na TCRA ni chombo cha muungano. Kwa miamala yote iliyofanyika upande wa Zanzibar, Basi kila mwezi tunapewa mgao wetu, na sasa hivi uko kwenye kama bilioni 1 kila mwezi ambayo inaingia katika shughuli za maendeleo kwa ujumla wake. Hakuna shughuli maalum, lakini ni shughuli za maendeleo kwa ujumla wake. Na huko mbele ya safari tunaweza tukaifikiria kwamba tuanzishe labda mfuko wa kitu fulani, labda mfuko wa maji au mfuko wa elimu, halafu tukazipanga hizi ziwe zinaingia pale ili kutumika katika sekta moja ili ziweze kuwa na impact zaidi. Kuhusu kitengo cha elimu jumuishi naitwa badala kwa kitengo iwe idara, nimelipokea hili wazo. Sasa hivi Wizara ya Elimu wanafanya wanaipitia structure yao ili kuiweza kuiweka vizuri zaidi, na moja katika maeneo ambayo tutawashauri wafanye ni hii ya kuwa na kama itawezekana kuwa na idara. Sina uhakika, najua katika wizara ambazo zina idara nyingi, Wizara ya Elimu ina idara nyingi sana. Sasa je, tija yake kuwa hii idara ni nini? Kama ipo basi hakuna ubaya, kwa nini isiwe idara? Anwani za makazi, nakubaliana na wewe kwamba tunahitaji mipango miji. Kwa bahati mbaya sana, kwa kipindi kirefu hakukuwa na mipango miji Zanzibar. Hakukuwa na maeneo yanayopimwa halafu watu wakapewa viwanja vilivyopimwa. Kwa hivyo watu wamekuwa wanajenga hovyo, hakuna barabara, hakuna hiki, hakuna hiki. Kwa hiyo kuweka anwani za makazi sasa hivi, hiyo changamoto inaonekana. Lakini swali lako la kuhusu maendeleo ya makazi, ndio maana hii Wizara ya Ardhi sasa hivi tumeita Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Moja ya majukumu yao ni kuhakikisha tunaendeleza makazi. Nyumba zilizojengwa za maendeleo za miaka mingi sana zimeshaharibika zote, iwe Michenzani, iwe Kilimani, iwe maeneo yote ya shamba huko, nyumba zile sasa hivi tunahitaji nyumba mpya, social housing katika maeneo mapya. Moja itakuwa Kwahani, kwa sababu Kwahani tumeshaanza. Hoja ilikuwa ni kwa nini hatujaendelea, ni kwa sababu ya fedha. Unahitaji fedha. Ule ulikuwa mkopo wa ZSSF ambao bado haujalipwa. Kwa hiyo tunajaribu kushawishi private sector waingie katika utaratibu huo, na huku serikali ikitafuta maeneo mengine ya kuweza kupata mikopo ya kujenga nyumba kama zile. ZSSF walikopesha serikali pesa nyingi, tunalipa kidogo kidogo, tunatakiwa tupate mikopo mingine ili kuendelea kujenga hizi social housing. Sio Kwahani peke yake, kuna maeneo mengi sana yanahitaji kujengwa social housing. Kuhusu kituo cha daladala, naam, nilisema mara ya mwisho Kijangwani pale tunataka kituo cha daladala na mabasi ya kisasa. Sasa hii wazo au ushauri la kuwa na mabasi maalumu ya wanafunzi ni wazo zuri, kwa sababu tunajua wanapata shida sasa hivi, lakini utekelezaji wake tunatekeleza vipi? Kwa sababu sasa hivi mabasi ni private sector na hawa wanafunzi wanatakiwa ile tozo iwe maalum, iwe chini ile ya kawaida. Hawa mabwana tunawakompensate vipi watakaokubali kufanya hivyo? Ni jambo la kukaa chini na kupanga, lakini ni wazo zuri na tukiweza kupata njia ya kulitekeleza basi tutaangalia jinsi ya kulitekeleza, kwa sababu kwa kweli tunatambua kwamba wanafunzi wanapata shida sana katika vyombo vya usafiri. Ndugu yangu wa mwisho hapa aliozungumza kwamba majina ya mikoa yetu na wilaya zetu yanatokana na mambo ya kisiasa, ni kweli, lakini ni kijiografia zaidi, kwa sababu unaposema kusini, kaskazini, magharibi ni jiografia kuliko siasa. Lakini wazo lako zuri kwamba kwa nini tusiite wilaya ya Nungwi, kwa nini tusiite wilaya ya Kitope kwa mfano, japo inaweza ikazua tatizo jingine, maana wilaya moja inaweza ikawa na sehemu mbili kubwa, alafu sasa kwa nini muite huko msiite huku? Hayo yametokea hata kule bara yanatokea. Kwa mfano zinapoanzishwa wilaya mpya, kunakuwa na ugomvi mkubwa wa kwamba iitwe nini. Lakini si hoja sana. Hoja ni kwamba tukiwa tuna majina ya kiasili ni bora zaidi kuliko kuwa kuna majina ya kijiografia kama unavyosema. Kwa hivyo ushauri wako umepokelewa, tutaufanyia kazi.
Asante. Nilikuwa nadhani tumalize saa 6 eh? Mikono huku imekwisha. Abubakar. Naona leo tumekwenda vizuri, maswali mafupi.
Watu wengi tumepata nafasi ya kuuliza maswali.
Asante. Mimi ni Abubakar Harith kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Mheshimiwa Rais, swali langu la kwanza, serikali imeandaa mipango mizuri sana ya uwekezaji na bahati nzuri tumewagawanya wawekezaji katika makundi. Tunao ordinary investors pamoja na strategic investors. Mimi nataka nijikite zaidi katika strategic investors ambao hawa tumewapa incentive kubwa, na ni kwa sababu tunawahitaji kwa kiasi kikubwa kutokana na faida ambayo wanatupatia sisi. Tukiangalia katika incentive ambazo tunawapa, kwa mfano kama ile katika uwekezaji wa muda wa miaka 5, tunawaruhusu kufanya uwekezaji bila ya kulipa, na baada ya uwekezaji wao tunawapa ama tunawatoza kwa 15% ili kusudi tuwapate na viwango vyao vikubwa vya fedha. Lakini ukiangalia kwa undani idadi yao wawekezaji hawa sio wengi. Labda serikali hii haijagundua tumeharibu wapi au tumekosea labda wapi au tumekosea mbinu zipi mpaka tukawapata hawa watu wawekezaji wengi zaidi ambao ni strategic investors kuliko hawa ordinary investors. Lakini swala la pili ambalo ni muhimu sana, tunatazama zaidi katika uwekezaji kwenye sekta ya uchumi wa bluu, kwenye kilimo cha mwani na kilimo chingine, lakini sina hakika kama serikali hii imeangalia pia katika kilimo hiki pia kidogo kidogo ambacho tunacho, kwa mfano kilimo cha mboga mboga na matunda ambayo pia ni muhimu sana. Wakati mwingine tunapofika hapa katika matumizi tunaweza hata kulalia embe au kulalia nyanya wakati mwingine. Sasa serikali hii ina mpango gani hivi sasa kuangalia pia katika kilimo hiki, kwanza kukiendeleza kuwepo, lakini pia kutumia yanayopatikana kutokana na kilimo hiki? Asante.
Asante Abubakar. Tuende kwa mtu wa mwisho, jirani ya okay, basi jirani yako hapo, halafu tutakwenda kule mkono wa nyuma kule kabisa. Kwa hiyo nyuma kabisa huko utakuwa wa mwisho eh?
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Saidi Haji, ni mwakilishi wa IOTV pamoja na millardayo.com kwa hapa Zanzibar, na mimi nitakuwa na maswali mawili kama utaratibu ulivyo. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Rais, sijui umejipangaje kuhakikisha kwamba unawezesha zimamoto kuhakikisha kwamba utendaji wao unaimarika kwa upande wa Unguja pamoja na Pemba, maana kunakuwa kuna minong'ono kwamba labda wanachelewa kufika na pengine wanapofika maji yanakuwa yanawaishia, na ukitazama kwamba wengi wao wamekuwa wanapoteza makazi yao kwa sababu ya changamoto hii. Hilo ni la kwanza. Swali langu la pili litajikita kwenye swala la taa za barabarani ama barabara. Kwanza nikupongeze kuanzia Migombani na kwenda mpaka uwanja ndege, kumekuwa kuna ng'ara kwa taa, lakini ukija hapa Kwerekwe na kuelekea Amani kumekuwa kuna kiza na tayari miundombinu ya taa ipo, lakini unakuta nyingine labda haziwaki au nyingine nadhani zinashindwa kufanyiwa repair kwa maana haziwaki. Na kwenye taa hapo hapo nataka nimalizie kwenye usambazaji wa taa. Mheshimiwa Rais, sijui hili likoje, tumeona limeanzishwa zoezi la usambazaji wa taa kwenye baadhi ya mitaa, lakini kwa sasa hilo zoezi tunaona limekwama, kwa maana kuna baadhi ya sehemu taa zimefika, lakini kuna sehemu nyingine taa hazifiki. Mfano pia kuna sehemu moja hapa Jang'ombe skuli taa zimewahi kuwaka kwa baadhi ya wakati, lakini kwa baadaye tumeona kiza kimekuwa kimeendelea. Sasa sijui umejipangaje Mheshimiwa Rais kwenye swala hili la taa za mitaani pamoja na taa za barabarani? Nashukuru sana.
Asante. Na mwandishi wetu wa mwisho leo ni huyo huko nyuma, jitambulishe alafu ulize maswali yako mawili.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Amor Amani Amor, natokea SNTV Online. Mheshimiwa Rais, swali langu la kwanza katika jeshi la magereza, kuna siku tarehe 15 mwezi huu nilipanda daladala. Ndani ya daladala hiyo walikuwemo na wafungwa watatu na askari magereza mmoja. Sasa swali langu, je, hii kisheria iko sawa wafungwa kuwapandisha daladala? Wafungwa.
Tuendelee, tuendelee.
Swala langu la pili, Mheshimiwa Rais, Siku tuliokupokea katika ziara yako ya nchini Abu Dhabi, miongoni mwa mambo aliyotuzungumzia likiwemo swala la ubalozi. Tulitaka kujua lile swala limefikia wapi, maana ulituambia wenzetu hapo katika mchakato wa kutafuta eneo kujenga ubalozi wao. Na la mwisho kabisa, katika wafanyakazi wa shirika la bandari Group C, kuna zoezi lilifanywa la ajira, nafika mwaka mmoja na kitu sasa hivi, lakini kuna fununu mbalimbali. Wengine wanasema zoezi lile umelistopisha wewe, wengine wanasema majina yameganda GSO, wengine wamesema ule mchakato umefutwa kabisa, unatakiwa kuanza mwanzo. Kwa hiyo pia walitaka kujua nini kinaendelea katika zoezi lile la ajira katika shirika la bandari Group C.
Asante sana kwa kutukamilishia leo kwa upande wa maswali. Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Nianze na hili la strategic investors. Ni kweli kwamba katika tathmini imeonekana hii hadhi ya kuwa strategic investor tumeweka pesa nyingi mno, sababu sasa hivi mtaji wa strategic investor unatakiwa uanze dola milioni 100. Sasa dola milioni 100 ni pesa kubwa. Tungeweza kuanza dola milioni 50 au chini ya hapo ili tuweze kuwa na wengi wa strategic investors hao. Kwa hiyo liko katika kulireview, tunaliangalia upya ili tuone kwa kiwango gani tunaweza kushusha ili tupate strategic investors wengi. Unajua si miradi mingi mtu atatumia zaidi ya dola milioni 1. Kwa hiyo lakini tumeshaongeza, yani kuna wawekezaji wa aina mbili. Tumeshakubaliana wawe na status ya strategic investor hata kama watakuwa hawajafika mtaji huo. Nao ni wawekezaji wote watakaowekeza kisiwa cha Pemba, kwa sababu Pemba tumefanya ni strategic investment area. Kwa hiyo hata kama unawekeza dola milioni 10, 20, wewe ni strategic investor, kuwapa ile motisha ya kwenda Pemba. Lakini aina ya pili ya uwekezaji tuliowapa hiyo status ni wanaowekeza kwenye visiwa, hivi visiwa vidogo vidogo, kwamba hata kama mradi wako utakuwa dola milioni 15, wewe ni strategic investor kwa sababu ya ugumu wa kufika katika vile visiwa na unajua ukienda kwenye kisiwa hakuna maji kule, hakuna umeme, hakuna barabara, vyote hivyo utaweka mwenyewe. Kwa hiyo tunakupa hiyo hadhi ili uweze kuvutika, na bahati nzuri upande wa visiwa watu wengi sana wamevutika, na visiwa vinagombaniwa sasa hivi, kila mtu anataka apeleke mtaji kule. Kwa hiyo hawa wawili Pemba na visiwa tumeongeza katika status ya strategic investor, lakini tunaangalia mtaji kuushusha vile vile ili tuwe na wengi zaidi. Kuhusu kilimo cha mboga mboga, nakubaliana na wewe 100%. Sio kwamba tukisema uchumi wa bluu maana yake kilimo kingine tunakidharau au hakipo. Hapana. Tunataka kilimo cha viungo tuongeze. Tunataka mboga mboga. Tuna hoteli zaidi ya 600 hapa Unguja. Kwa nini tuwe tunapata kila kitu kutoka bara labda? Zamani ilikuwa hata tungule zinatoka bara. Lakini sasa hivi watu wanalima hapa vizuri. Na kwa maana hiyo tukiongeza nguvu, vitu vingi vitazalishwa hapa hapa, tutatoa ajira, lakini watu wataweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba kunahitajika nguvu zaidi katika hii masuala ya ukulima wa mboga mboga na matunda, kwa sababu soko lipo, na hakuna sababu kwa nini tuendelee kuwa tunaagiza kila kitu. Kuwezeshwa kwa jeshi la zimamoto, nakubaliana na aliyeuliza swali hili kwamba tuna kila sababu ya kuongeza uwezo wa jeshi la zimamoto, na tumeshaanza. Hivi karibuni wameshatoa tenda ya magari mapya, wataweza kupata magari mapya tuweze kuongeza nguvu katika vituo vyetu hivi vya kuzimia moto. Lakini lile tatizo la kukosekana kwa maji lile lina wenzetu kule nje wanachokifanya. Kwa vyovyote vile gari utakayokuja nayo na maji ikifika pale yatakwisha. Sasa wenzetu wanakuwa wana point za maji katika maeneo mbalimbali, hususan katika mijini hapa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na pointi hizo, tunahitaji kuwa na mpango maalumu wa kuhakikisha kwamba zimamoto wana vituo vyao vya kupokea, vya kuchukulia maji endapo yale ambayo wamekuja nayo yameisha. Hili lina kazi kubwa kidogo, kwa sababu linataka pointi hizi ziwekwe maeneo mbalimbali kwa ajili ya jeshi la zimamoto.
Taa za barabarani. Taa za barabarani nilisema mara ya mwisho tulivyozungumza hapa kwamba tuna mradi mkubwa sasa unakuja. Ule mradi wa kuboresha barabara za mijini. Kwa hiyo kutakuwa kuna barabara zenyewe hizi zitakazowekwa lami, barabara za kupita watu kwa miguu, taa za barabarani, mapambo yatakayokuwa katika ile roundabout, na taa hizi za kuongezea magari. Alimradi mji wetu huu uwe wa kisasa, uwe na taa, uwe mzuri, uwe msafi. Ndio lengo la huo mradi. Kwa hivyo baada ya hapo tutahakikisha sasa tunaweka sheria kali sana za uchafuaji, lakini tunaweka sheria kali za uhujumu uchumi kwa wale ambao wanaona wao wana hiari kwenda kutoa nyaya taa isiwake, lakini yeye kapata nyaya kipande kifupi tu, hajali kabisa. Kwa hivyo hili zoezi litaendelea. Sasa hivi kama unavyosema sehemu nyingine limesimama, ni kwa sababu kuna timu sasa hivi ya design inayopita katika barabara zote za mijini. Waje na design, waje na budget ili fedha zipatikane, tuanze kufanya mradi mkubwa wa utengenezaji wa barabara za mijini. Kuhusu ubalozi wa UAE, sio tumekubaliana watafungua ubalozi mdogo hapa na serikali tayari imeshawapa eneo, sio kwamba wanatafuta, imeshapewa serikali, tumetoa eneo tumewapa pale ilipokuwa ile diplomatic supermarket pale, tumewapa ubalozi wa UAE waweze kujenga ubalozi wao hapa. Wanajipanga wenyewe kuja kujenga, lakini sisi ile upande wetu tumeshakamilisha kwa kuwapa ardhi. Kuhusu wafungwa kupandishwa daladala, nadhani hii si sahihi. Si sahihi, ni makosa, lakini unajua tena wakati mwingine yanafanywa mambo kwa sababu ya uhitaji unaokuwepo, lakini hii si sawa. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba hii maana yake ni nini? Ni kwamba magereza au vyuo vya mafunzo vinahitaji kuwezeshwa zaidi ili wawe na usafiri wa uhakika kwa ajili ya wafungwa. Kuhusu bandari, zoezi limesitishwa na kama kawaida sehemu yoyote ile kwa akiwa na matatizo yao wenyewe wanasema amri zimetoka juu wala silijui ili zoezi, kwa hivyo singeweza kusitisha mimi, lakini cha msingi ni kwamba lazima utaratibu wa ajira ufuatwe, utaratibu wa kujua kuna nafasi ngapi za watu wa aina gani, mishahara wameitenga ipo, halafu wanaajiri kwa utaratibu mzuri. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba bandari ndio moyo wa uchumi wa nchi. Lazima kuwe kuna wafanyakazi wanaotakiwa pale. Sasa madamu umelileta kwangu, kwanza niwahakikishie wananchi kwamba aliyesimamisha si mimi, kwa sababu sikuwa na taarifa nalo. Lakini la pili niseme kwamba kama hawa wafanyakazi wanahitajika, ni jukumu lao kuhakikisha wanafuata taratibu za ajira, kwa sababu ile ni taasisi yenye bodi yenye maamuzi yao kamili, hawaingiliwi na mtu. Basi nadhani hili litakuwa ndio swali la mwisho kwa leo. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikushukuruni sana na kushukuruni sana kwa sababu mara zote mmekuwa na sisi, mmeuliza maswali. Kwa kweli ni maswali ambayo wananchi wote wangependa kuyasikia, na kwa kupitia vikao hivi tunakuwa tunapata fursa ya kutoa ufafanuzi kwa mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Kwa hivyo nasema asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja, Mungu akipenda.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kabla hatujakuruhusu uondoke, tuna dakika 2 hapa. Tumkaribishe mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile, ana mawili kidogo ya kuzungumza. Tumsikilize. Aliniomba.
Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru kwa mikutano hii ya kila mwezi, lakini nimesimama hapa kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana kutoa shukrani za Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa jinsi ambavyo uliridhia na ukashiriki kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa mwaka wa 6 wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Tunakushukuru sana. Mkutano ule ulikuwa mkubwa na ni kwa mara ya kwanza tumepata washiriki kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ulikwenda vizuri sana, tumeendelea kupata mrejesho mkubwa na tunatumaini kwamba haitokuwa mara ya mwisho kufanyia hapa mkutano huu Zanzibar. Kauli mbiu yetu ilikuwa ni uchumi wa bluu na mawasiliano ya umma. Tumeendelea kuyafanya hayo mawasiliano na leo ninafurahi na nakushukuru umekubali kwenda Kojani.
Kwa maana ya kwamba utakuwa umeendeleza uchumi wa buluu. Lakini si wewe peke yako Mheshimiwa Rais mliofanikisha mkutano huu. Niwashukuru Makamu wa Rais wa kwanza Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Rais wa pili Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Kwa kweli walitupa ushirikiano mkubwa sana, bila kuwasahau Wizara ya Uchumi wa Buluu. Katibu Mkuu Dr. Aboud Jumbe ilikuwa tunakutana hadi saa 8 usiku, na kwa kweli alitupa ushirikiano mkubwa sana. Tunawaombea heri hii wizara iendelee kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kama tulioushuhudia, tukiamini kwamba makubwa yanakuja. Si hao tu, kuna shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Kwa kweli tunaomba kuwashukuru sana kwa kutupa live coverage, kwa maana ya kwamba tumepata mrejesho kutoka sehemu nyingi duniani, na hata leo nilivyojua kwamba una mkutano nikamwambia Chazi Hilary, hata kama nilipaswa kwenda Dodoma ni lazima nije Zanzibar kwanza, kwa sababu nitakuwa ni mtovu wa nidhamu tusipofikia hapa kushukuru. Tunaomba kukushukuru sana, na huku tumshukuru Mzee Salim ambaye alituchangamsha kidogo, na tunashukuru sana sana kwa mchango wako wewe binafsi na taasisi za serikali. Kwa hiyo kama tulivyosema, tumeamua kwamba tutakuza sekta ya habari hapa nchini kupitia Jukwaa la Wahariri Tanzania. Mwezi Mei tuna mkutano wa wahariri wote kutoka Afrika utakaofanyika Arusha, ambapo nchi zote 54 zitakuwa na wawakilishi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kama ulivyokuja pale kwenye Baraza la Kiswahili tarehe 18, pia ukiwepo mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hayo mafupi, tunashukuru tena na tena. Tunawashukuru waandishi wa Zanzibar, walitupokea vizuri sana, wa jinsia zote ke na me, wote walitupokea vizuri sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana.
Asante sana Deodatus Balile kwa shukrani hizo, na mimi ni washukuru waandishi wa habari wenzangu ambao mmejitokeza leo na maswali yalikuwa mazuri. Tumeenda maswali mawili mawili kama tulivyotaka au tulivyokuwa tumepanga, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi ujao wa Aprili tutakuwa tena na utaratibu wetu huu. Shida iko moja tu, tutawapa taarifa. Mwezi wa Aprili tarehe 30 itakuwa ni Jumapili, tarehe 29 itakuwa Jumamosi, tarehe 28 itakuwa ni Ijumaa, tarehe mosi kama tungesema tusogeze Mei itakuwa ni May Day. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli hapa. Kwa hiyo tutakaa, tutapanga tarehe ambayo tutawaarifu katika yale matangazo ambayo tunayatoa. Nawashukuru sana ambao walikuwa mubashara, Millard Ayo Online, SNTV Online, Mihra Online TV, ZBC na Zanzibar Cable, na vile vile radio Zanzibar ZBC Television na ZBC Radio na hali kadhalika Bahari FM. Hao wote walikuwa mubashara kwa kutusikiliza, na leo nasema kwamba tumeanza Januari, Februari, Machi, leo imekwenda vizuri zaidi kuliko miezi iliyopita. Tukienda hivi hivi maswali mawili mawili, ukiwa na swali moja tu wewe nenda, si lazima uulize maswali mawili. Mimi nawapenda sana waandishi wa habari mpaka naumwa. Assalamu alaikum.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama vile ambavyo hivi sasa unajionea, Mheshimiwa Rais amesimama baada ya kumaliza kwa mkutano wake kusudi kwa ajili ya kuondoka katika ukumbi huu wa Ikulu jijini Zanzibar, na ikiwa tayari hivi sasa ameshaondoka. Ni mikutano hii ambayo hufanyika kila mwisho wa mwezi baina ya Mheshimiwa Rais na wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari Tanzania, lakini pia waandishi mbalimbali wa habari, na kama vile ambavyo tumemshuhudia taarifa ambayo alitoa, lakini pia nafasi ambazo waandishi wa habari walipata kuweza kuuliza maswali. Matumaini yangu kwamba umepata kuyasikia mengi, lakini pia kuweza kupata ufafanuzi wa mengi kabisa, wewe ambao ulikuwa nasi tokea tulipoanza hadi hivi sasa tunakamilisha. Nami ni kushukuru sana kwa kuendelea kumakinika na ZBC TV kwa kuangalia kile ambacho leo hii Kilikuwa kinafanyika hapa katika viwanja vya Ikulu. Niliyekufikishia matangazo haya, jina langu ni Masud Juma, nikiongozwa vyema kabisa na Rabia Khalfan pamoja na Hamis Pandu. Lakini kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikwambie tu nikutakie mchana mwema na utazamaji mwema wa ZBC, na moja kwa moja matangazo haya hivi sasa ni yarudishe Karume House.